Kuna wakati anaitwa Matiang'i alikuwa amemaliza hizo betting, na sijui hizo vitu, sijui nani alizirudisha hizo vitu.
Yes. Mm. Juzi tu. Mm.
Hazifai kuwa Kenya. Hata serikali yetu inafaa kuona watu wamejinyonga. Yes, hao watu wanalipanga tax kubwa, but wanalipanga tax wakiumiza watu.
Mm.
I wish kama MP wetu, MPs, our member of parliament wanaweza ona hii story na wapeleke kazi yao ni registration, wabadilishe mswada, wapeleke tu mtu wapeleke tu mswada kwa bunge, hizo vitu ziondolewe huku Kenya.
Mm.
Watu wameumia, ni watu hawaongeangi. Kama watu wanaweza ongea, mtoto wa Sonko kama mimi before hata niongee hii story sijaiongea na mtu, hakuna hata mwenye tunakaa nakaanga kwake, best yangu sana ajuangi ni nini inaendeleanga maisha yangu, namwambianga tu kwetu kuna shida mingi, so nikipata pesa natumanga.
Mhm. Yeah. Mm.
Simekwambia uongo inakuanga hivi, uongo inakuanga mingi sana, so ni watu hawaongeangi.
Mm. Mhm.
Kama watu wanaweza ongea, unaweza jua watu wameumia juu ya betting, gambling, hiyo kitu.
Mm. Mm.
Na kama hakukuwa na ile time hakukuwa na gambling, si watu walikuwa na survive?
Yeah.
Hakuna siku moja betting imeshawahi enda hasara. Hiyo nasikianga watu wakisema ni muhindi, huyo muhindi haezi enda hasara.
Mm. Yeah.
So watu wanaendanga hasara ni wananchi.
Mm.